Kazimo baby, Kazimo izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy, msema kweli kama kawaida. Wakati Uhuru Kenyatta akitafuta kiti ya urais, huyu Ruto akamoboresha, akaleta Wakalenjin wakampigia kura mara ya kwanza, mara ya pili, bila vitisho, bila nini. Wakikuyu tulieni, wacha kuwa wajuaji sana masemeji yangu. Hii Kenya msifanye ati nyinyi ndio wengi ama hapana. Waluhya ndio wengi, hesabu ikipigwa. Sababu Wakikuyu wale wote walikufa kitambo ndio wako kwa register. Watu sana sana kwa mlima. Aswa Wakikuyu. Tuliza poli. Hata kama mko na kura mingi. Raila Odinga alikuwa anashinda kura bila Wakikuyu. Ni kuibiwa kuibiwa. Yote ameshinda. Moi alikuwa anashinda bila kura ya Wakikuyu. Tuliza poli. Wakati Uhuru Kenyatta amekuwa rais, tukakuwa na scandals mingi. Computer era wakati wa Kibaki, Uhuru akiwa Minister for Treasury. Tumekuwa maneno ya laptops kwa watoto, huduma namba. Tumekuwa na scandals mingi kama hii ya NYS. Tumekuwa na scandals mingi, hata Raila aliongelea. Pesa zikakulwa billions. Billions of money. Billions of money zimekulwa. So hii maneno ya kusema Ruto must go, Wakikuyu kila mahali Ruto must go one term. Mbona hamukusema Uhuru Kenyatta must go? Sababu alikuwa ni Mkikuyu mwenzako. Pesa ya Eurobonds ndio hii. Scandals mingi, SGR, wizi mingi, maloans mingi, shida mingi, mafuta ilikuwa inapotea. Ndio wanaongeza maneno kama Rubis ni ya Uhuru Kenyatta. Hamukusema Uhuru must go, Uhuru one term, sababu ni utamaki. Huyu kila mtu hata kama mtu kidogo one term. Huyu President Ruto ametusiwa sana na stupid yake Kindiki na Gachagua. Ingekuwa ni wakati wa Matiang'i wakiwa na Kibicho, hakuna mtu hata angetusi Uhuru Kenyatta, angewekwa ndani, awe nani, angekuwa ako ndani. Saa hii sijui kwa nini Gachagua anafaa ashikwe for incitement, hata afunguliwe mashtaka huko ICC. Huyu anafaa kushikwa, tukienda uchaguzi ako ndani, watu waandamane mara mbili tatu, maneno ishe. Yeye ni kushikwa awekwe ndani, period. Tumechoka na Gachagua, anajifanya yeye ni na ni kamutu tu kinaongea kinaongea bila break. Hii ni kiongozi aina gani? Takataka aina hii. Hii ni kiongozi aina gani? Kumbavu ya mtu aina hii. Ni kitu gani hapa? Hata ukiangalia kikiongea kikiongea, kinataka kinafikiria kushikwa. Sijui kwa nini, sijui kwa nini. Wakati Matiang'i alikuwa huko, huyu angekuwa ndani. Hakuna Mkikuyu alitusi Uhuru Kenyatta, walimpea heshima. Sababu ni damu yao, ni utamaki, ni muntu yao, ni mutongoria nchamba. Hiyo ndio hiyo. Saa hii sababu huyu ni Arabu, ni Arabu Ruto ama ni Arabu Kindiki. Saa hii ndio hiyo. Mambo mingi mnajifanya. Saa hii hata nimeona tusichana mdogo, saa hii wanasikana na kina Sifuna vimtoto hivi kuharibia Ruto. Acha yao na kina Orengo ni kuharibia Ruto. Na huyu Ruto ndiye alifanya Raila akuwe rais, the fourth president. Akanyang'anywa, Kibaki akaiba kura yote 1.8 million. Kalonzo Musyoka akaiba chama kupitia kwa Manzo. Huyu ndiye alifanya akaleta kura. Lazima mkumbuke watu wa Western na Nyanza, mjue huyu Ruto ni mtu mzuri. Hakuna siku Gachagua amepigia Ruto kura. Hakuna. Hakuna. Hakuna hata siku moja. Sijui kwa nini huyu Gachagua hashikwi. Sijui kwa nini. Sijui kwa nini. Mi naomba rais aniweke tu kama internal security kidogo tu, Murkomen akae kando. Niweke huyu mtu ndani ni afinywe kabisa na aende jela. Tukienda uchaguzi ako jela. Hiyo ni ukweli ya mambo.
Enough is enough. Hiyo kumbavu yake lazima ishe. Hiyo ni mtu kumbavu, hata sio klasi yangu. Hii ni mtu bure. Anatumia sasa kwa jamii, sababu yeye anaongea sasa, anaongea sasa. Nani anaongea? Mimi ndio hatari. Eh? A brave man. Sio ati yeye sasa anaogopa. Hakuna mtu anaogopa. Mimi tu ndio mtu nilikuwa naambia Uhuru Kenyatta direct. Namwambia hivi, namwambia hivi. Aache ukumbavu na aache ujinga mingi sana huyu Gachagua. Shenzi sana wewe nyoko nyoko. Haya kazi Mokibu Jumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka.